Mpe mshikaji hapo. Hapo hapo mpelekee mic, mpe jamaa.
Kwanza si nikuamkie shikamoo au sijui mambo
Sema mambo tu. Poa vipi?
safi.
Haya, twende kwenye hoja.
Kuna nani kwanza wananchi, kuna bango limeandikwa shina namba 10, hatuna maji, umeme, barabara. Lakini huwezi kuleta maji wakati barabara hamna. Utaweka mabomba, likija katapila litakaa maji tena mabomba.
Ndio.
Na tena katapila shatoka. Ila pili sema shina namba 10 kwa Gwajima tumeelekezwa nini? Kutengeneza maji barabara. Wewe yote ya kwake na mheshimu Kitale. Kitale ni kiongozi, analaumiwa lakini anafanya kazi kubwa kuliko mheshimiwa. Huyu jamaa yani basi tu Kitale,
Yupi? Yupi? Kitale ndo nani?
mheshimiwa diwani, diwani gharama nyingi, wachawi wengi, lakini nasemaje mheshimiwa, kule huwezi kuweka barabara bila
Ah, diwani.
Asante.
Msamani, jamani msimsumbue. Naomba kila mtu ana haki kwenye mkutano wangu. Mpe mic.
Wanakatiza mheshimiwa.
Mwachie mic. Sikiliza kwanza, nisikilize. Mimi niko hapa kwa ajili yenu.
Ndio mheshimiwa, ndio mheshimiwa,
Na kila mtu ana haki ya kuongea.
ndio mheshimiwa.
Endelea.
Juzi wameleta kijiko
Achana na kijiko, niulize swali lako. Wewe niulize swali. Niulize swali utanisaidia.
kuhusu maji sasa maji huko shida namba 10 kule,
Kata gani? Wewe unapoishi ni wapi?
shida namba 10 Makurunge kwenda Makurunge huku upajui sijui upajui
Kijiji gani hicho? Sawa. Napajua. Nimeenda mimi Makurunge napajua.
diwani mwenyewe atembea malizi huku kutoka mkoa yaani hapo umekata mkoa. Diwani mwenyewe mdogo lakini ana kazi kubwa kuliko unavyofikiria. Mtu mdogo
Wewe mimi Makurunge nimeenda, si wanakoishi masista kule.
sio huko huku kwa Gwajima. Kachoka barabara, alipochoka barabara hajachoka tena mpaka leo. Yaani wanasema tuchunge sisi, tuchunge hela gani? Tuna hela gani?
Haya, sasa subiri hapo.
Mimi mlemavu sina mguu.
Basi pamba nimekuelewa, hamna shida.
Sasa hapana, samahani mheshimiwa. Sasa kuna mipaka pale. Kuna nani mwenye nani.
Wewe uliza swali tu, swali lako wewe uliza.
Unanisaulisha mheshimiwa.
Fuata maelekezo yangu.
Ndio.
Nachokuuliza utanisaidia.
Ndio.
Hoja yako ya kwanza ilikuwa maji. Si ndio? Ya pili barabara.
Wameweka maji walishaweka mabomba washakata tena.
Aliyekata nani?
Wanatengeneza kijiko ili kijiko greda lije.
Wakipitisha ndo wanakata.
Yaani wanapita kijiko afu lije miundombinu tayari ishapita. Wamepita mabomba afu lije tena katapila inakata mabomba.
Kwa hiyo hoja yako ni kwamba wangepitisha kwanza mabomba.
Shida mainjinia.
Barabara kwanza, baadaye ndio mabomba yaje.
Ndio.
Mpigeni makofi.
Amina.
Tunaona sasa tumeelewana.
Amina.
Asante sana. Unaitwa nani?
Naitwa David Mweta.
David, mpigeni David makofi.
David Mweta, makofi kwangu.
Haya basi imetosha. Na watu wa TANESCO inabidi muwe mnashirikiana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.